Habari za wakati huu mtazamaji wa Lumen Online TV. Karibu katika habari zetu mbalimbali tunazokuletea mara kwa mara. Na kwa siku hii ya leo tupo mkoani Simiyu. Na habari kubwa na ya kustaajabisha ni ya mwanamama Regina Mataba mwenye umri wa miaka 46 anayeishi kata ya Sima, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Mwanamama huyu amejifungua karunguyeye na ujauzito huu ameubeba kwa miezi 4 tu. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huyu hapa kwa taarifa zaidi.
Nikawa nimeshika kwenye ukuta. Nikashindwa hata kuchuchumaa. Maumivu yakawa makali tu. Basi ikafika muda kama kitu kinanichoma huku mbele sasa. Nachoma kwa sana. Basi nikapata ujasiri fulani, nikawa nimeweka mkono mmoja huku sehemu ya mbele huku. Basi nikasikia kitu kama kimening'ata. Ndio ning'ata, nikatoa mkono tena nikarudi kuweka kwenye ukuta. Kama dakika 10 maumivu yakawa makali hivyo hivyo. Baadaye nikasikia kitu sasa kinatoka po. Basi kadondoka chini. Dondoka chini, baadaye nikaangalia. Hakieleweki. Katoka na damu jinsi uzazi ulivyo kabisa. Basi nikaanza kuita msaada sasa, watoto wakawa bado wamelala. Nikamwambia naombeni maji ya baraka. Mama nini? Leteni maji ya baraka ninywe. Watoto wakaja wakanipa maji ya baraka nikanywa. Baadaye sasa ile naongea sasa likatembea ile mnyama kwenda kama kwenye shimo la choo. Basi. Basi. Si watoto mwageni maji. Nikamwaga maji. Mwaga maji. Alitaki kwenda ndani ya shimo. Kang'ania kushika kama likawa nimeweka makucha fulani hivi. Kang'ania kushika sinki. Kushika sinki. Mtoto nikamwambia endeleeni kumwaga maji ya baraka. Alitaki kutoka, alitaki kwenda. Ikabidi watoto washike chuma fulani walitoe sasa humo huo mwili mwingine litoke kwa nje. Kaliweka kwenye sakafu pale. Nikamwambia endeleeni kumwagia maji ya baraka. Likavimba sasa. Hivyo vimba nikatoa harufu, watoto wakaanza kuogopa. Nikamwambia hapana, mwe na imani. Endeleeni kuomba, endeleeni kumwaga maji ya baraka tuone mwisho wake ni nini. Basi likaanza kutembea. Nilipotembea likaanza kuota sasa ile miiba sasa. Kuota miiba ikawa jeupe pe. Basi mtoto akasema mama tuliue. Akasema hapana, msiliue. Nitoeni hapo nje. Mtoto akalitoa nje. Limekaa hapo nje, likaanza kutembea. Natembea, nikataka kurudi ndani na moishi. Basi kawa ndugu zangu wameshafika, mama mzazi, dada na wengine majirani. Ndio watu wakasema ni miujiza sasa hii, ndio akalibeba. Kaliwe kuna wavu hapo, wafeni hapo. Likawa kali tu linataka kutoka kwenye wavu. Ukabana makufuli mawili, bado naang'ana tu kutoka. Basi tukaendelea kuliacha kwenye wavu hapo. Maumivu yakawa tu makali.
Basi mtazamaji, sauti ulioisikia ni ya mwanamama mwenyewe Regina Mataba aliyejifungua karunguyeye. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hayo ni baadhi ya maajabu yanayoendelea kujitokeza nchini kwetu Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kupitia Lumen Online TV. Mimi ni Anastasia Mairi. Uwe na siku njema, endelea kuangalia online yetu.